Nataka utueleze saratani ya ini ni nini?
Asante sana. Hapa kuna mambo mawili. Kwanza, saratani ya ini ni saratani ambayo inatokea iwapo kuna hitilafu moja au zaidi ya moja ya seli za ini, na kama vilivyo viungo vingine, hiyo hitilafu inaweza ikawa kiasi kwamba inasababisha mpaka kiini kinahusika na hatimaye kinasaba kuharibika na kusababisha seli kukosa mwelekeo na kuanza kugawanyika bila mpangilio na kurundikana kusababisha uvimbe kwenye ini. Lakini kuna watu wanaweza wengi sana wanachanganya iwapo kama mtu labda alikuwa na saratani mfano mguuni, lakini akija kufanya vipimo akaambiwa ini limeathirika, anasema ana saratani ya kwenye ini. Hapana, hiyo ina maana kwamba ile saratani iliyo mguuni imebebwa kwa mfumo wa damu mpaka kwenye ini, tunasema ni metastasis. Na ili kutofautisha seli za metastasis au ambazo zimetoka sehemu nyingine ya mwili kuja kwenye ini, zinakuwa na muonekano tofauti na ule ambao umeanzia kwenye ini, na hii tunaweza tukaitofautisha kitaalamu.
Unapozungumza kwa lugha ya kitaalamu metastasis ni kusambaa ama ni nini?
Ndiyo, ni kusambaa. Kwa hiyo saratani inaweza ikasambaa ikatoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini kiungo kimoja ambacho kinaathirika na hii metastasis waga ni ini, lakini hata pafu inaweza ikaenda pale, hata kwenye ubongo inaweza ikaenda, hata kwenye mafigo au sehemu nyingine yote ya mwili inaweza ikaenda.
Kabla hatujaenda huku, ni kukatishe kidogo na kurudisha nyuma.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu tuambie kwanza ini ni nini?
Naomba niseme kwamba kila binadamu ana ini, na ini ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu, na ndio kina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu, kutoa sumu mwilini. Tukisema sumu, sio kama hivyo watu wanavyosema kwamba kuna vifaa vya kutoa sumu. Hapana, kila chakula kinacholiwa lazima kiende kuwezwa kama kuchujwa kupitia kwenye ini. Protini lazima ipite kwenye ini, wanga ipite kwenye ini, mafuta yapite kwenye ini. Ni kwamba pale yakifika pale ni kutoa yale yanayotakiwa kwenye mwili na kubakiza ambacho hakitakiwi kitoke katika mfumo wa damu.